TownShip Rollers tayari wameshawasili hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo wa kimataifa dhidi ya klabu ya soka ya Yanga. Naizungumzia siku ya Jumamosi majira ya saa 12 za jioni pale katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Mchezo huo ambao utakuwa ni mchezo wa kwanza kabisa wa kuweza kutafuta tiketi ya kuweza kushiriki kwenye michuano hiyo ya kimataifa kuingia kwenye hatua ya makundi. Kafu ilianzisha ama iliamua timu hizo ziweze kuanzia katika hatua hiyo ya kuweza kupata timu ambazo zitaenda kujazia ama zitaingia kwenye 16 bora, na kama ambavyo unafahamu kikosi cha Yanga ama timu yetu ya Yanga pamoja na timu yetu ya Simba ni timu ambazo zinashiriki kwenye michuano hii kwa mara ya kwanza. Tumeweza kupeleka timu mbili, kwa hiyo zinaanzia pia kwenye hatua hiyo. Hata Simba pia itaanzia kwenye hatua hiyo. Bado nafuatilia kuweza kufahamu utaratibu ambavyo uliweza kukaa mpaka ikatokea vitu hivi ama kwa nini wameanzia kwenye hatua hii. Young Africans ambayo inarejea ama itarejea kesho hapa jijini Dar es Salaam sasa kwa ajili ya kuweza kujiandaa ama kuweza kusubiria mchezo huo ambao utachezwa siku ya Jumamosi. Yanga iko visiwani Zanzibar wakati huu na itakuwa na mchezo mwingine tena wa kirafiki wa mwisho ambao Yanga wataucheza kwa ajili ya kuweza kukamilisha ile michezo yao miwili ambayo walipanga wataicheza wakiwa visiwani Zanzibar. Taarifa na tulikuwepo eneo la tukio pale airport. Timu imewasili ama kikosi cha TownShip Rollers kimewasili kikiwa salama na kupokelewa na wenyeji wao. Nazungumzia uongozi wa klabu ya soka ya Yanga ambao ndio watawapa hifadhi na kuwashughulikia mambo yote ambayo yanatakiwa kuweza kufanyika kwa siku hizi ambazo TownShip Rollers watakuwepo hapa nyumbani nchini Tanzania mpaka siku ya mchezo. Na baada ya hapo Yanga pia sasa itaenda Botswana nafikiri kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa marudiano ambayo tarehe pia itatajwa na tutakuletea ratiba hapa kama ambavyo itakuwa tumeweza kuipata ama itakavyokuwa imeweza kutufikia. Klabu ya soka ya Yanga na uongozi kwa ujumla wanaomba wapenzi pamoja na mashabiki wa klabu hiyo kuweza kujitokeza kwa wingi siku ya Jumamosi, naizungumzia siku ya tarehe 10 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na wanasema kwamba hiki ambacho kilitokea siku ya tarehe 4 ya mwezi huu wa 8 pale Taifa, wanataka kiwe zaidi ya kile ambacho kiliweza kufanyika, kwa sababu ni mchezo ambao utakuwa na ushindani, lakini pia ni mchezo ambao unahitaji sapoti kubwa ya mashabiki kuweza kuipa timu yao nguvu ili kuweza kuhakikisha kwamba timu yao inaweza kufanya vizuri kwenye mchezo huo ambao watakuwa nyumbani. Unafahamu kabisa faida ya timu ambapo inakuwa inacheza uwanjani ambao ni unakuwa uwanja wa nyumbani. Faida kubwa ya kwanza ni kwamba inakuwa inacheza mbele ya mashabiki wake ambao wana mapenzi kabisa ya dhati na timu hiyo. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa ama kunakuwa na nafasi kubwa sana ya timu hiyo kuweza kupata matokeo ya ushindi ile ambayo inakuwa inacheza nyumbani. Kwa hiyo chachu ya mashabiki pia inaweza kuongeza nguvu kwa timu kuweza kupata matokeo ya ushindi inapokuwa pale uwanjani. Tiketi zinauzwa kwa bei mbalimbali, lakini bei nafuu ama bei ya chini kabisa ni shilingi 5,000. Tiketi zinapatikana na unashauriwa kuweza kupata tiketi yako mapema kabisa kwenye maeneo ambayo tutakuja kukutajia ambayo yatakuwa yanauza tiketi hizo, ili pia kuweza kuisaidia ama kuweza kuichangia klabu ya soka ya Yanga kwenye ishu nzima ya mapato. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa wakati timu hiyo ikiwasili pale airport, na tumeweza kukuletea ripoti ama tumekufahamisha ripoti kwa ujumla kwa mambo ambayo pia yanaendelea. Pengine ulikuwa unajiuliza timu hiyo itawasili lini hapa nchini ama ni wakati gani? Tayari timu ya TownShip Rollers imeshawasili nchini Tanzania kwa ajili ya mchezo huo. Lakini pia klabu ya soka ya Yanga kesho itarejea jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo mambo ndivyo yanavyokwenda kwa sasa. Baki na sisi na ujiunge na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tunachapisha taarifa zetu kwa kifaa ambacho tutakuwa unakitumia, basi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu yote wa karibu ni ruksa, wala sio dhambi, lakini unaweza kukuza ama kutangaza biashara yako kupitia hapa Voice Kitaa TV kwa bei nafuu na bei rahisi zaidi. Tuandikie kupitia kwenye email ya voicekitaatv@gmail.com. Mimi nakutakia wakati mwema. Johnny Martin.